Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. Thank you so much for your great support. My name is Regan. For my returning viewers and also to my new subscribers, I usually appreciate so much for your great support always. So now, Kenyans, things on the side of Ruto are now boiling nicely because tumeona pale Meru kumekuwa na kivumbi, Kuanzia I think last week hapo katikati, Kumekuwa na kivumbi. And for now, you can clearly tell that what Rigathi Gachagua is doing for now is to make sure that Ruto hana ground kabisa on the side of Mount Kenya region. And that's why you are seeing now Rigathi Gachagua is trying his best day by day in order to make sure that William Samoei Ruto will not be able to get any ground at Mount Kenya. And that's why uliona jana, Jana kulikuwa na mambo because jana tukitofautisha the videos coming from the side of William Ruto and the videos coming from Rigathi Gachagua, they were having very, very big differences. Because on the side of William Ruto, people were dull and the crowd was so cold. And on the side of Rigathi Gachagua, people were jubilant and they were praising, singing "One term, Ruto must go." And you can clearly tell from those two videos that there is something going on. Because on the side of Rigathi Gachagua, there is something happening. But if you go on the side of William Samoei Ruto, it's just like by the way, because ni kama alienda tuko abruptly. And today, Rigathi Gachagua akiwa pale church service at AIPCA, aliongelelea so many things. And one of the things is that how Kindiki tried to mobilize people for William Ruto in Meru yesterday. And the story was also interesting, in which now Rigathi Gachagua is trying to tell us that what they expected, it was different thing, because Rigathi Gachagua yeye alijua that hakuna mtu mwenye atakuja kwa mkutano yake. Ati kila mtu ataenda kwa mkutano ya William Samoei Ruto. So today akiwa pale church service at AIPCA, anatoa ushuhuda pale, anatuambia that things were different because yeye mwenyewe haku expect, because yeye alijua everybody si ataenda kwa rais, ataenda kuona rais. Kumbe vitu kwa ground ni different. And that's the time now, yesterday nilijua vitu ni different because yeye Rigathi Gachagua alijua that vitu zitakuwa ngumu, watu wataenda kuona rais na watu watakuwa kwa mkutano ya rais. But it was also ironically that side ya rais hakukuwa na watu, but side ya opposition kulikuwa na watu. So on the side of rais, on the side of the president, pale William Samoei Ruto akiwa pale kwa nini, akiongelelea maneno na dairy farmers, akikutana na ma dairy farmers pale Meru, Mambo haikuwa vile ali expect because mwenye alipewa kazi ya kumobilize the people, who is Kithure Kindiki, already alikuwa asha fail because watu hata wakwa pale mostly, Cause kuna videos zilikuwa zimefichwa, but for now zimetolewa. So I will show you the video because pale hivyo kwa mkutano ya William Samoei Ruto watu hawakukua, for real watu hawakuwa, but sisi tulionyeshwa tu pale ndani kwa tent that people are available, but pale nje watu hawakukua, people were very, very less. So meaning that on the side of William Samoei Ruto things were not well. But sasa you can clearly tell that tunajaribu kufichwa because hatukuonyeshwa all the videos. So some of the videos are coming out now. And that's why now I'm telling you that on the side of William Samoei Ruto things were not well at any all. Because sisi tulijua that huku side ya William Ruto ndo watu watajaa kujaa. Watu watakuwa wengi and people will be happy to see him. But it was also ironical because what we have seen there, it is also different from what we expected. So I want us to watch that video whereby Ruto yeye alikuwa anatoa speech huko, watu wana walk out. Unashangaa sasa, what's really going on? So I want us to watch the video, but before we watch the video, ladies and gentlemen, ensure you like the video. If you like the video, you automatically support the work I'm doing in this channel. Otherwise, thank you so much for that like. Let us watch this video whereby hakukuwa na watu pale kwa meeting ya William Samoei Ruto jana because hizo video jana hazikuwa zimetolewa. So for now ndo tunapatana na hizo video, tunajua wow, kumbe hizi video ni za jana. Because wanajaribu kutry to Hide something here. So let us watch this video, then we proceed.
Katika sekta hii ya nilisema ya kwamba tunataka mkulima, kwa sababu yeye ndio mtu wa muhimu katika mambo ya kuzalisha maziwa. Pale
So as if that is not enough, eh? Tukijaribu kuangalia on the side of the Rigathi Gachagua, things were different. And Rigathi Gachagua today, eh? Akiwa pale AIPCA, akitoa pale hivyo ushuhuda yake pale kwa kanisa, alituambia the whole story, how things were. Alituambia that oh, Kindiki alipewa some of the money in order to mobilize the people, in order to look for the people, but things turned around. Things were not the way they expected. And that's why now I'm telling you the story of Rigathi Gachagua was so, so much interesting today at the church service at IEPCA. Because the way he was telling people the story, even the church congregants were laughing because it was also ironically, the way William Samoei Ruto was humiliated. Hata pale kwa roadside meetings zenye huwa anafanya akiwa juu ya gari, people walikuwa wanamwangalia tu hivi, wanashangaa ni nini inaendelea. So on the side of Rigathi Gachagua, yeye anasema that yeye for him hakuwa anatarajia that angepata ile crowd yenye alipata pale Meru, because kwa his expectations alijua that all the crowd ita shift na iende pale kwa rais mahali William Samoei Ruto alikuwa na mkutano yake, but for him yeye hakuwa anatarajia for that kind of thing. And that's why now pale akiwa pale church AICC, AIPCA pale church service, anajaribu kuambia the congregants that things changed, because for him he didn't expect that the thing what happened could have happened, because for him he knew that all the people or all the crowd will shift to go and be with William Samoei Ruto. But it was so, so ironical. So let us watch this video where Rigathi Gachagua is trying to tell us more what really occurred in Meru, then we proceed.
Furahi sana sana. Huyu Ruto alikuwa amesema tusikubaliwe kukanyanga Meru. Siku ya kwanza tulikuwa pande ya Imenti, wale wabunge wakapatiwa na ile mtu ya Soprano kila mtu shilingi milioni 3, watafute vijana watupige mawe, watuzuilie kwenda kwa mikutano. Lakini mimi nafurahi sana, tulipofika pale Nkubu, wale vijana walikuwa wamepewa pesa watupige, kuona mimi wakaanza kuimba one term, wakaingia kwa mkutano yangu. Sasa wakazama. Tukifika pale Tuskys, vijana walikuwa wamepewa pesa kuwakisha moto, walikuwa pale na wakisha moto, kuniona tu na grupu yangu, wakazima hiyo moto na kuingia kwa mkutano na kusema one term. Sasa ndiye huyu mtu ya Soprano akapanic usiku mzima, ni kukaza wabunge wa Igembe, huyo mtu asikubaliwe kukanyanga Igembe. Rais atakuwa hapa Meru na hatuwezi kubali kuwe na mikutano ya rais na huyo mtu. Yeye hakuna mtu amemchagua, ni mfanyikazi ya serikali ya Ruto, ananiita mtu. Na yeye hakuna mtu amempatia kazi. Akawaambia, nao wakatake advantage, wakamwambia, hii mtu wako na watu wengi, ile pesa ya budget ulitupatia haitoshi, utuongeze milioni 2. Sasa ile mbunge ya Tigania East akaongezwa 5 million, yule ya Igembe Central 5, yule ya North 5, South na South John Paul wote. Rais kasemekana atakuja pale Showground, na wakaassure William Ruto, wewe ndio rais wa Kenya, as long as you are in Meru County, huyo mkabila huyo hatakubaliwa liwe liwalo kuongea hata na watu 10 katika hii county. Soprano akapatiana report kwa William Ruto. Basi sisi tuko tu pale tunakunywa chai, tunakaa, tunasikia wananchi wamejaa, tukatoka. Kufika pale Mikinduri, vijana wamenunuliwa mapanga mpya, Na huyu mbunge wa Tigania East na mishale watuue. Wameakisha moto pale, kelele, sisi tumeenda kuona Linturi na mimi, ile mapanga na mishale wametupa one time. Hiyo vijana tumeingia nao kwa mkutano, hata ndio wanasema one time kuliko wale walikuwa pale. Mkutano umeendelea, mkutano kubwa, tukamaliza, tukateremuka Maua, vijana wamelipwa pale, wanapiga kelele, tumefika kuona sisi wamewachana na ile maneno, wameingia kwa msafara, wanasindikisha mimi pande hii pande hii, wala vijana wanasema one time. Tumeenda tumefanya mkutano ya more than 10,000 people.
So after those video, you can clearly tell that now Rigathi Gachagua is like a man on a mission. It's not I'm supporting Rigathi Gachagua, but truth of the matter is that now Rigathi Gachagua is a person who is a man on a mission, and you can just note the things he usually does, because yeye anajituma na anajua that this and this and this has to happen. Si mtu kama Kindiki. If you clearly see the side of the Kindiki, Kindiki kazi yake ni kuhold a meeting inside tents. But on the side of Rigathi Gachagua, he does the meeting with crowds on the roads. So now you can clearly tell that there is a difference here. And again, on the side of Kithure Kindiki, he usually uses money to mobilize people. And again, to make the matter worse, watu wameshajua Kithure Kindiki. Like ni kama mtu mwenye ni mnyonge hivi. So before them attending the meeting, they must ask for something small, meaning that they are just going for that meeting for the by the way thing. But on the side of Rigathi Gachagua, it is a willingness of a person whereby you can clearly tell that there is a willingness of people whereby even if you can read the reaction of the crowd, or you can read the character. So you can clearly tell that this on the side of Rigathi Gachagua is a true willingness of the people in order to gather and see what or hear what Rigathi Gachagua usually say. But on the side of Kithure Kindiki, it's just a by the way, because even the people are asking a small amount of money in order for them to attend the meeting. So you can tell that on the side of Kindiki, things are not working at all. Hata kama alipewa kazi ya kuconsolidate the Mount Kenya region on behind of William Samoei Ruto, I don't think if the mission will succeed. Because up to now, hatuwezi sema ati ameshindwa, but the outcomes zenye tumeona so far ni zenye hadi tunajua tu hapa mambo imeumana, because yeye alikuwa appointed hapo juu. Sasa Ruto alijua that huyu jamaa atakuja kunisaidia kuconsolidate some of the votes from Mount Kenya. But up to now, I know Ruto is regretting choosing the man known as Kithure Kindiki. Hata kama anamsifia ati ndo deputy president mwenye nimepata mwaminifu, hapana, that is not the way, because for now, mwenye sahi sasa atakuwa humiliated ni Kithure Kindiki wakiwa na William Samoei Ruto, because ile aibu yenye walipata pale Meru, it was exceptional, because for now hao walijua pale mambo itakuwa safi na mambo itakuwa shwari, and that's why tuliona pale hivyo Rigathi Gachagua alikuwa na so many crowds hadi tukajiuliza, what's really happening, kwani watu hawakuenda kuona rais? Kumbe mambo ili change. So that's the thing now going on. What's your opinion? Drop it at the comment section. Otherwise, thank you so much for great support. Consider subscribing, liking and sharing. Bye bye.